Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darasa yetu katika kitabu chetu Durusu Lughati al-Arabia, kitabu ambacho tumeanza nacho darasa ya mwanzo mpaka tumefikia darasa ya 4, na leo tunakwenda katika darasa ya 5. Katika darasa ya 5 kuna vitu ambavyo kunaitwa kuna idhafa, kuna vitu ambavyo tunaita ni idhafa ambazo tutaziona hapo. Lakini kabla sijaendelea darasa ya 5 na kukuonyesha hizo idhafa zinavyokuja, ni kukumbushe kitu kimoja ambacho kinatumika sana humu katika lugha ya Kiarabu. Kuna kitu tunaita irabu. Irabun ziko nne, ziko aina nne, nayo ni rafu, alafu kuna irabu inaitwa nasbun, alafu kuna irabu inaitwa jarrun, alafu kuna irabu inaitwa jazmun. Sasa nini maana ya kusema maneno haya? Nasema haya kwa sababu kuna mabadiliko yanayopatikana humu. Ukasikia nimesema marufuu au nikasema mansubu au nikasema majururu au nikasema majuzumu. Sasa nikitamka hizi wakati mwingine zinaweza zikakupa tabu kwa sababu pengine hatukuzieleza mwanzo. Tukisema marufuu kama ni jina au kitendo kinaweza kubadilika kulingana na mazingira. Kinaweza kuwa marufuu ikiwa ni kitendo au ni jina. Na tunaposema jina limekuwa marufuu, yani limekuwa na rafu, yani alama ya rafu. Alama ya rafu ya asili ni dhamma. Sawa? Dhamma. Na tunaweza ukasikia imekuwa jina limekuwa mansubu, au kitendo kimekuwa mansubu. Mansubu maana yake kimekuwa na nasbu. Nasbu alama yake ya asili ni fataha. Utakuta pale mwisho kumekuwa na fataha. Au kasikia imekuwa majurur, na hii majurur mara nyingi jina ndo linaweza kuwa majurur. Na ukisikia majurur maana yake imekuwa na alama ya jari, ambayo alama hii ya jari kwa asili ni kasra. Kwa asili ni kasra. Na unaweza ukasikia kitendo kimekuwa majuzum. Majuzum, na mara nyingi kitendo ndio kinachoweza kuwa majuzum na jina haliwezi kuwa majuzum, kama vile ambavyo tutakavyoona huko mbele. Na ukisikia majuzum maana yake kutakuwa na alama ya jazmu, na alama ya jazmu ya asili ni sakna. Sakna. Kwa hiyo nikisema nianze na pale mwanzo marufuu, mfano jina likiwa marufuu, mfano Aliyu, itakuwa Aliyun. Aliyun tunasema hilo limekuwa marufuu. Likiwa mansubu tutasema Aliya. Aliya, yani tutatia fataha pale mbele. Na likiwa majurur tutasema Aliyin. Aliyin, hapo tunasema limekuwa majurur. Kwa hiyo marufuu Aliyun, mansubu Aliyan, majurur Aliyin kwa kasra.
Ni wakati gani vinabadilika hivyo? Ndio darasa sasa tunavyokwenda tutakuwa tunaona. Kwa hiyo ukisikia marufuu na alama ya rafu yake ni dhamma, mansubu na alama ya nasibu yake ni fataha, majururu na alama ya jari yake ni kasra, majuzumu na alama ya jazmu yake ni sakina. Basi huo unafahamu kulingana na huu tangulizi ndio leta hapa katika hii darsa ya tano. Kuwa makini katika kusikiliza na inshallah utafahamu, kwa sababu kila kitu watu huanza kwa kujifunza ndio wakafahamu. Hakuna aliyezaliwa anajua. Katika darasa yetu tunaita ad-darsul khamisu. Ad-darsul khamisu, yani somo la tano. Ad-darsul khamisu, yani somo la tano ni hili ambalo tunaliona mbele yetu hapa. Kuna mazungumzo baina ya Saidun na Yasirun. Saidun na Yasirun. Kwa hiyo kutakuwa na kuulizana maswali. Mfano ni si mfano, ila sasa ndio tunaanza, tusikilize. Saidi anamuuliza Yasir, anamuuliza akitabu Muhammadin hadha ya Yasiru, akitabu Muhammadin hadha ya Yasiru, je, ni kitabu cha Muhammadi hiki ewe Yasir? A, je. Akitabun, je ni kitabu. Akitabu Muhammadin, je ni kitabu cha Muhammadin. Hadha, hiki, ya Yasir, ewe Yasir. Kwa hiyo swali la Yasiri anauliza akitabu Muhammadin hadha ya Yasir, je ni kitabu cha Muhammadi hiki ewe Yasir? Kwa hiyo hapo tutaona kuna mudhafu wa mudhafu ilayhi. Hapo tutaona kuna mudhafu wa mudhafu ilayhi. A tunasema ni harful istifham, herufi ya kuulizia je. Kitabu Muhammadin, kitabu tunasema mudhafun marfu, mudhafun marfu, wa alamatu raf'ihi adhamma. Kitabun tunasema ni imekuwa ni mudhafu, na alama kwamba ni mudhafu ni hiyo hali ya kuwa na dhamma. Muhammadin, Muhammadi yetu tunasema ni mudhafu ilayhi, mudhafu ilayhi majrur, mudhafu ilayhi majrur, wa alamatu jarrihi alkasra. Kwa hiyo Muhammad ye ni majrur, ni mudhafu ilayhi na alama ya jari yake ni majrur, na alama ya jari yake ni kasra. Tunasema mudhafu wa mudhafu ilayhi, yani chenye kuegemewa na chenye kuegemea. Kitabu cha fulani, nyumba ya fulani, huyu fulani huyu anakuwa ni mudhafu ilayhi. Mfano kama huu kitabu Muhammad, kitabu ndio msingi kwamba kitabu, lakini huyu Muhammad ndio cha kitabu cha Muhammad. Sasa huyu Muhammad ndio anaitwa mudhafu ilayhi kwa ile kuwa ni cha Muhammad. Na ikiwa ni hivyo, basi huyu mudhafu ilayhi siku zote anakuwa majrur, anakuwa majrur. Kama tulivyosema, alama ya jari kwa hapa ni kasra, sawa eh? Kwa hiyo akitabu Muhammadin hawezi kusema akitabu Muhammadun, atakuwa ana maana nyingine na wala sio hii iliyokusudiwa hapa. Lakini akiwa anakusudia maana hii kitabu cha Muhammad, lazima hiyo Muhammadin aitie kasra.
Na kwa hapo kwa jina litaingia kasra, kwa maana hizo kasratain zilivyotiwa tunasema ni majurur na alama ya jari yake ni kasra. Akitabu Muhammadin hadha ya Yasiru, je, ni kitabu cha Muhammadi hiki ewe Yasir? Na kitu kingine tunachojifunza hapo ni hiyo ya Yasiru, ewe Yasir. Jina likiingia hiyo herufi ya ambayo tunaita ni harfu nida, hiyo ya ewe, basi kule mbele kinakuwa inaondoka tanwini. Hatuwezi kwa asili itakiwe sehemu Yasirun kwa dhamateni, lakini hapo tutasema ya Yasiru, hatuweki dhamateni. Ikija ya na jina likiwa katika hali hiyo, jina tu moja hivyo, tutasema tutaondosha dhamateni, tutaweka dhama moja, ya Yasiru, ya Aliyu, ya Muhammadu, hatutasema ya Muhammadun. Sawa eh? Mengine tutajifunza kadri tunavyokwenda. Sasa nitazisoma kwa mtiririko, alafu utazingatia hayo maelezo ya mwanzo, na inshallah utajaribu na wewe kujipa mazoezi kupitia maelezo ya mwanzo. Narejea hapo na nitasoma sasa bila kueleza sana tena. Akitabu Muhammadin hadha ya Yasir, je, ni kitabu cha Muhammadi hiki ewe Yasir? Yasir: la, hapana. Hadha kitabu Hamidin, hadha kitabu Hamidin, hiki ni kitabu cha Hamidi. Hadha kitabu Hamidin, hiki ni kitabu cha Hamidi. Said anauliza tena, aina kitabu Muhammadin, aina kitabu Muhammadin, kiko wapi kitabu cha Muhammadi? Aina kitabu Muhammadin, kiko wapi kitabu cha Muhammadi? Yasir anajibu anasema, huwa ala almaktabi hunaka, huwa ala almaktabi hunaka, hicho kiko juu ya dawati kule, hicho kiko juu ya dawati kule au huko. Ala, unakumbuka ala tulisema ni harfu jari. Kwa hiyo alkitabi inakuwa ni ismu majurur, ni jina ambalo limekuwa majurur. Kwa hiyo alama yake ya jari hapo inakuwa ni kasra. Kwa hiyo kuna jari iliyosababishwa na kuwa mudhafu ilaihi, na kuna jari iliyosababishwa kuwa kwa jina kutanguliwa na nini? Na herufi ya jari. Kama hapo imetanguliwa na ala. Kwa jina likiwa mudhafu ilaihi linakuwa majrur, alama ya jari kwa hapa ni kasra, na jina likitanguliwa na herufi ya jari kama ala, fi, ila, min, pia itakuwa majrur. Na kwa hapa alama ya jari ni kasra. Said anauliza tena, aina daftaru Ummarin, aina daftaru Ummarin, liko wapi daftari la Ummar? Liko wapi daftari la Ammar? Aina daftaru Ammarin, liko wapi daftari la Ammar? Anajibu, huwa ala maktabi almudarrisi, huwa ala almaktabi almudarrisi, hilo lipo juu ya meza ya mwalimu. Maktabi inaweza kuwa dawati na inaweza ikawa ni meza ya kusomea au kama meza zile za walimu zote pia tunaita ni maktabi. Almaktabu huwa ala, ala imekuwa ni harfu jari, maktabi imekuwa ismu majurur kwa kuwepo hiyo ala, na alama ya jari yake ni hiyo kasra hapo mbele.
Lakini hiyo maktabi pia imekuwa mudhafu kwa sababu inakuwa ni maktabi ya nani? Ya mwalimu. Huwa ala almaktabi almudarrisi, hivyo ipo juu ya meza ya mwalimu. Ikija ya mwalimu, cha mwalimu, tunasema ni hiyo maktabi inakuwa ni mudhafu, almudarrisi inakuwa mudhafu ilayhi, nayo inakuwa pia majrur na alama ya jari ni hiyo kasra. Kwa hiyo maktabi imekuwa majrur kwa sababu ya ala, lakini mudarrisi amekuwa majrur kwa sababu ni mudhafu ilayhi. Sijui umefahamu. Pale ambapo utakuwa hujafahamu utaruhusiwa kuuliza. Huwa ala maktabil mudarrisi, hiyo au hilo daftari hilo lipo juu ya meza ya mwalimu. Saidi anauliza tena, qalamu man hadha ya Aliyu. Sasa hapa anamuuliza mtu mwingine, qalamu man hadha ya Aliyu. Nilisema hatuwezi kusema ya Ali Aliyun, Tutasema ya Aliyu kwa dhamma moja, Ikija ya qalamu man hadha ya Aliyu, ni kalamu ya nani hii ewe Ali? Qalamu man hadha ya Aliyu, ni kalamu ya nani hii ewe Ali? Ali anajibu anasema, utaona Aliyun, Aliyun anajibu anasema hadha qalamul mudarrisi, hadha qalamul mudarrisi, hii ni kalamu ya mwalimu. Hadha qalamul mudarrisi, hii ni kalamu ya mwalimu. Said anauliza tena, aina haqibatul mudarrisi, aina haqibatul mudarrisi, iko wapi begi au mfuko wa mwalimu, mkoba. Uko wapi mkoba wa mwalimu? Aina haqibatul mudarrisi, uko wapi mkoba wa mwalimu au liko wapi begi la mwalimu? Said anasema Aliyu anajibu anasema hiya tahta almaktabi, hiya tahta almaktabi, huo mkoba uko chini ya dawati au chini ya meza ya mwalimu. Hiya tahta almaktabi, huo mkoba, yani hiya inawakilisha mkoba, kwamba hiya huo, huo nini? Huo mkoba. Tahta chini ya, huo uko chini ya almaktabi, meza, uko chini ya meza. Ikikusudiwa hapo ni meza gani? Ile meza ya mwalimu au dawati kama itakuwa ni lile linalotumiwa na wanafunzi, kwa maana hiyo hiyo au kwa tamko hilo hilo la almaktab. Darasa yetu ni fupi kwa maana ya jinsi ilivyo, lakini ni ndefu kwa maana ya ufafanuzi wake. Tumeona sentensi zetu, sentensi kitabu Muhammadin hadha, akitabu Muhammadin hadha ya Yasir. Je, ni kitabu cha Muhammad hiki ewe Yasir? Na tukasema a ni je, au tunaita harfu liistifhami, ni herufi ya kuulizia. Kitabu Muhammadin, kitabu cha Muhammad, tukasema kitabu inakuwa mudhafu, Muhammadin inakuwa mudhafu ilayhi. Kwa kitabu mudhafu marfu, Muhammadin wa alamatu rafihi adhamma. Kitabu ni mudhafu, ndio chenye kuegemea, na Muhammad mudhafu ilayhi ndio chenye kuegemewa, na kitabu nimekuwa ni marufuu na Muhammad amekuwa ni majrur. Kwa nini? Muhammadi ni mudhafu ilayhi, na tumesema mudhafu ilayhi, yani huyu anayekuwa cha fulani, huyo fulani, yeye anakuwa ni majururu siku zote. Na tukajifunza cha pili kwamba ya Yasiru, ya inapokuja jina linalofuata litabakia kuwa na rafu yake, lakini itakuwa haiwi na tanwini, yani hakuwi na dhamateni, kunakuwa na dhamma moja ya Yasiru. Kwanza. La pili ambalo unatakiwa kulifahamu hapa, kwa wewe ambaye uko serious na una nia kutaka kujua, kuwa makini na ufuatilie. Najua kusoma ni kazi, ni kazi ngumu, inahitaji moyo wa kujituma. Akitabu Muhammadin, utaona neno kitabu nayo pia haikuwa na tanwin, imewekwa tu akitabu, sio kitabun. Ni kanuni kwamba jina likiwa ni mudhafu, kwa maana mbele yake kuna mudhafu ilaihi, jina hilo haliwi na tanwini, linakuwa na dhama moja. Hata kama ikiwa ni majrur, basi itakuwa na kasra moja. Ikishakuwa ni mudhafu, kwa maana mbele yake kutatarajiwa kuwa na mudhafu ilayhi. Kwa hiyo tukisema akitabu Muhammadin, kitabu inakuwa marfuu, alama rafi adhamma, ni marfuu na alama ya rafu yake ni dhamma, na dhamma yenyewe inakuwa ni hiyo moja na wala hakui na dhamma tena. Ila hii mudhafu ilayhi inakuwa vile vile ni majrur na itabakia kuwa majrur, itatiwa hivyo kama kasra au kwa kutiwa kasratain. Lakini kama kutakuwa na mabadiliko, ikawa hii mudhafu ilayhi nayo inageuka tena kuwa mudhafu kwa ajili ya lililopo mbele yake, basi nayo pia itakosa kuwa na tanwini. Tutaona hapo mbele. Sentensi ya pili alipojibu akasema la, hapana, hadha kitabu Hamidin. Kanuni ni kama ya mwanzo, hapana, hiki ni kitabu cha Hamid. Cha Hamidi. Hamidi anakuwa majrur na alama ya jari ni kasra. Kwa nini anakuwa majrur? Kwa sababu ni mudhafu ilayhi. Aina kitabu Muhammad, kitabu imekuwa marfu na alama rafu ni dhamma. Kiko wapi kitabu cha Muhammad? Kitabu mudhafu marfu, Muhammadin mudhafu ilayhi majrur, na alama ya jari yake ni kasra. Kasra yenyewe imetiwa katika mfumo wa tanwini ambao tunaiona hapo. Na jibu anasema huwa ala almaktabi hunaka, hicho kiko juu ya dawati huko au kule. Sawa. Aina daftaru Ammar, liko wapi daftari la Ammar? Anasema huwa ala maktabi almudarrisi, hapa hicho kiko juu ya meza ya mwalimu. Huwa hicho, kwa maana hilo daftari, ala harfu jari, iko juu ya maktabi, juu ya meza. Sasa utaona haikuwa juu ya meza, maktabi imekuwa ismu majrur, ni jina limekuwa majrur kwa sababu ya hiyo ala, na alama ya jari yake ni kasra, na hiyo kasra imetiwa kasra moja tu na haikutiwa kasra tena. Kwa nini? Kwa sababu hiyo maktabi pia imekuwa mudhafu kwa sababu ya almudarrisi iliyoko mbele yake. Kitabu almudarrisi, kitabu cha mwalimu. Na tumesema jina likiwa na idhafa, kikiwa mudhafu, basi halitiwi tanwini, kwa maana mudhafu ilaihi yeye kule mbele ataendelea kwamba atakuwa baki kama kawaida. Na bahati nzuri tunamuona mudhafu ilaihi hapo ni maarifa, hayo tuiache kwanza. Lakini Tumeona kwamba ingekuwa ala almaktabin, huwa ala almaktabin, ingekuwa hivyo ala almaktabi, ingekuwa ala almaktabi. Tumesema ala maktabil mudarrisi, ala maktabil mudarrisi. Sasa kuna kanuni hapo imekuja kwamba huwa ala maktabi. Ingekuwa hiyo maktabi iko peke yake, mbele hakuna jina ambalo linakuja kuifanya kuwa mudhafu ilayhi, tungesema maktabin, ala maktabin, iko juu ya meza, maktabin kwa kasrateni. Lakini maktabil mudarrisi, meza ya tayari ishakuwa ya mwalimu, tayari inaondoshwa tanwini, inabakia na kasra moja. Kwa hiyo tunasema hiyo maktabi ni majurur kwa kuwepo ala, lakini pia ni mudhafu. Almudarrisi ni mudhafu ilayhi, na inakuwa majrur. Nadhani haya mengine yatajirejea tu yale yale. Qalamu man hadha ya Aliyu, ni kalamu ya nani hii ewe Ali? Ali anasema hadha qalamul mudarrisi, hadha qalamul mudarrisi, hii ni kalamu ya mwalimu. Aina haqibatul mudarrisi, iko wapi, uko wapi mkoba wa mwalimu? Anasema hiya tahta almaktabi, hiya tahta almaktabi, hicho au huo uko chini, tahta chini ya, kwa ni chini ya meza, tahta almaktabi. Lakini tumejifunza kitu kingine kwamba haya majina ambayo yamekuja katika sura ya mudhafu, yaliyokuja katika hali ya idhafa, yani kuwa mudhafu, yanakuwa na sifa hizo mbili. Kwanza, hayawi na tanwin. La pili, hayawi na alifu na lam. Sijui kama umeliona hilo. Hayawi na tanwin na hayawi na alifu na lam. Utaona kitabu Muhammadin, sio alkitabu Muhammadin, ni kitabu Muhammadin. Sawa. Kitabu Hamidin, sawa, sio hadha alkitabu Hamidin, hapana, ni hadha kitabu Hamidin. Pia kitabu Muhammadin kilichofuatia hapo, au hii ala haina neno ala almaktabi, hapo sio mudhafu, hapo ni jari wa majurur. Ala harfu jari, alkitabi ismu majurur, kwa majurur kwa sababu ya ala. Daftaru Ammari, sio aldaftaru Ammari, sawa eh? Maktabul mudarrisi, sio almaktabu almudarrisi, sawa eh? Qalamu man, qalam hapo ni mudhafu, man ni mudhafu ilayhi, lakini hapo ni katika darsa elimu nyingine tutakuja kusoma kwa bara. Qalamu man, man hapo imekuja kwamba ni katika hali ya mudhafu ilayhi, lakini ambayo haikudhihiri hapo, imekuja kwa man, kalamu ya nani? Kwa hiyo haijaja alqalamu man, inakuwa qalamu man. Hadha qalamu almudarrisi, inakuwa qalamu, sio alqalamu almudarrisi. Inakuwa qalamu mudarrisi, qalamu almudarrisi. Haqibatul mudarrisi, huwezi kusema alhaqibatul mudarrisi, sawa eh? Kwa hiyo inshallah, tahta almaktabi, chini ya meza. Sasa nadhani darsa hii itahitaji umakini tu wa kusikiliza na kufuatilia. Umakini wa kusikiliza na kufuatilia sio darsa utakayosoma na kutafsiri peke yake, ila inataka pia uzingatie, kwa sababu kuna sheria ambazo tumezisoma. Hizi tamarin au mazoezi utazitizama mwenyewe, unaweza ukazifanya mwenyewe kwa faida yako kwa kujibu maswali kama alivyosema, ajibu anil as'ilatil atiya, jibu maswali yafuatayo. Akakwambia aina kitabu Muhammadin, kiko wapi kitabu cha Muhammadi? Aina kitabu Ammar, kiko wapi kitabu cha Ammar? Aina haqibatul mudarrisi, iko wapi begi ya mwalimu? Hayo utayajibu kulingana na ulivyosoma hapo juu, mwenyewe utaangalia kwa nafasi yako utafanya. Hiyo tamrini ya mwanzo imesema hivyo. Tamrini ya pili, adhiful kalimatul ula ila thania, kwamba uunganishe neno la mwanzo na neno kwa neno la pili, kwamba haya maneno ya mwanzo yaunganishe na maneno ya pili. Mfano hapo kuna kitabun na neno Muhammadu, kitabun na neno Muhammadu. Sasa we ulete katika mudhafu wa mudhafu ilayhi. Yeye akatoa mfano huo, akaleta jibu kabisa, akasema hapa itakuwa kitabu na Muhammadu itakuwa kitabu Muhammadin, yani kitabu cha Muhammad, kitabu Muhammadin. Maktab, maktabu, meza ile, alafu na almudarrisu, akajibu leta jibu lake kwamba itakuwa maktabul mudarrisi, maktabul mudarrisi. Sasa wewe uangalie hapo kuna neno qalamu alafu kuna neno hamidun, qalamun alafu hamidun. Uangalie utaunganisha vipi neno qalamun na neno hamidun. Lakini miftahun, yani ufunguo, alafu albaitu, nyumba. Pia utakavyoweza kuunganisha baitun, yani nyumba, na nini abbasun, Abasi. Pia kuunganisha neno dukanun na attajiru. Dukanun duka, attajiru mfanyabiashara. Je, ukiyaunganisha ukasema duka la mfanyabiashara utasemaje? Haya, kuna ghurfatun chumba, aliyun Ali. Ukitaka kusema chumba cha Ali hapo utasemaje? Kuna baitun alafu almuhandisu. Baitun nyumba, almuhandisu fundi au mkandarasi. Sasa ukisema je, nyumba ya mkandarasi au nyumba ya fundi au nyumba ya mhandisi utasemaje? Utasema daftarun na saidun. Daftarun daftari, saidun saidi. Je, ukitaka kusema daftari la Saidi utasemaje? Ismun jina, alwaladu mtoto. Je, ukitaka kusema jina la mtoto utasemaje? Pia kuna mindilun leso, yani ile kama ya kushika mkononi ya kufutia mafua. Yasirun Yasir. Je, ukitaka kusema leso ya Yasiri utasemaje? Kitabun kitabu, Allah Allah. Je, ukitaka kusema kitabu cha Allah utasemaje? Qamisun kanzu, Amarun Amaru. Je, ukitaka kusema kanzu ya Amaru utaandikaje au utasemaje?
Baitun, nyumba. At-tabibu, daktari. Je, ukitaka kusema nyumba ya daktari utasemaje? Sarirun, kitanda. Khalidun, Khalidi. Je, ukitaka kusema kitanda cha Khalidi utasemaje? Miftahun, ufunguo. Sayaratun, gari. Je, ukitaka kusema funguo za gari utasemaje? Hilo ndio zoezi lako. Na mwisho anakuambia, si mwisho ila tamrini ya tatu, anasema iqra waktub ma'a dhabit awakhiril kalimat. Iqra waktub, soma na uandike, ma'a dhabit, pamoja na kudhibiti, awakhiril kalimat, miisho ya maneno, yani kila neno mwisho wake hapo ingeandikwa nini, kama babu almadarasa, babu almadarasa. Je, hapo zile irabu zake ungetiaje wewe? Ungesema babu almadarasa tu, babu almadarasa ti, au ungesema babu almadarasa ta? Wewe ungeandikaje? Ndio hizo alichokusudia hapo, kwamba uangalie hiyo miisho ya maneno. Utaangalia babu na hiyo almadarasa, una himarun yani punda, arrajul mtu, baitun nyumba, hamidun hamid, sayaratu gari, almudiru mudir au mkuu, mindilun leso kama nilivyosema, amarun amaru, ismu jina, atalibu mwanafunzi, baitun nyumba, Allahu Allah, fi kama tunafahamu fi ndani ya au katika, kitabun kitabu, Allahu Allah. Kwa hiyo utaandikaje? Min kutoka au kutokana, baitu nyumba, almudarrisu mwalimu. Sasa mimi nazisoma kama zinavyotakiwa moja moja. Sasa wewe utaziandika zikiwa sentensi zinakuwaje? Ala juu ya, maktabu, maktabu ni dawati au meza ya kusomea au ya kuandikia. Almudiru ni mwalimu. Sasa zikiwa sentensi hapo, hiyo ala maktabu almudiru, ukiziunganisha kuwa sentensi moja, utazitia irabu gani mbele yake, hizo shakili gani utatia, fata, kasra, dhamma, utajua unafanyaje. Kwa hiyo hayo ni mazoezi unatakiwa ujizoeshe baada ya kusikiliza vizuri hiyo darsa hapo juu. Na tamrinu ya nne inasema iqra waktub, soma na uandike. Iqra inasema iqra, yani soma, anakuamrisha usome. Utasoma aina baitul mudarrisi, iko wapi nyumba ya mwalimu? Huwa baidun, hiyo ipo mbali. Baidun, mbali. Alquranu kitabullah, Qur'an ni kitabu cha Allah. Sasa hizo herufi za mwisho amekuachia wewe katika kusoma uzitie mwenyewe ili akusikilize, kama uko mbele ya mwalimu akusikilize unavyoweza kujua kwamba hapo nitakiwa nitie nini, fata au kasra au dhamma. Kwa hiyo inshallah hizo utaziangalia. Na hilo swali la tatu hapo, alkabatu baitu Allah, utaziangalia hizo, utaangalia kama una mudu kuweza kuzifanya moja baada ya nyingine. Utafanya swali la tatu, swali la nne, swali la tano. Kuna maswali mengi kidogo, kwa hiyo utaangalia kidogo kidogo hapo. Mimi nakupitishia taratibu ili ujaribu kutizama na kukopi, ikiwezekana ufanye katika hali ya kujipa mazoezi, katika hali ya kujipa mazoezi. Swali la 12 limekuwa refu kidogo, linaenda mpaka linatia aina masjidu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa fi almadinatu almunawwara. Sasa wewe utaangalia unafanyaje. Haya mengine yako tu unasomeka mwenyewe, utasoma mwenyewe mpaka swali la 20, mpaka swali la 20 hapa 18, utashuka mpaka swali la 20 hapa. Sawa, utakuja mpaka swali la 20 na utatizama hapo, utaangalia, utajifunza, utaangalia Tamrinu inayofuata ya tano inakutaka wewe ufanye sentence. Kawinu jumlan mufidatin bimali faraghi au firaghi fi mayali, kwamba ufanye sentensi iliyo kamili, yani utengeneze sentensi iliyokuwa kamili iliyotimika kwa kujaza bimali nini au bimili alfiraghi fi mayali, kwa kuweka au kwa kujaza sehemu iliyoachwa wazi katika hizo sentensi zifuatazo. Kwa hiyo utaangalia hapo, utaangalia mwenyewe hapo, utaangalia, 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 utaandika pembeni kwenye kijidaftari chako, alafu utajaza. Hapa kuna kusahihisha, kuweka sentensi kuwa sawa. Sahihu tarkibati atalia, sahihisha mifuatano ifuatayo, kwamba angalia kama kuna ambazo zimewekwa kimakosa urekebishe zikae sawa. Alqalamu at-talibu, alqalamu at-talibu. Sasa uangalie hapo ilitakiwa iandikweje. Kalamu ya mwanafunzi inatakiwa iandikaje. Utarekebisha mwenyewe hapo. Iqra waktubu ma dhabiti awakhiri kalimat. Sawa, soma na udhibiti miisho ya maneno. Pia utaangalia hayo maneno, utasoma na kudhibiti miisho yake, kwamba huyo Ali itakuwaje, ya Ali, ya Abbas, ya Abbas, alafu kuna Sheikh, alafu kuna Yasir. Mimi nazikatisha ili huko mbele umalizie wewe, umalizie wewe kwamba ungetamkaje. Naam. Hapa tamrini ya 8 anasema iqra almithalu al-atiya thumma kawinu as'ilata mithlu mushiran ila surati taliya. Anasema iqra almithalu al-atiya, soma mifano mfano ufuatao. Mfano upi? Mfano hapo aliposema kitabu man hadha, kitabu man hadha ni kitabu cha nani hiki? Akaonyesha kitabu, picha ya kitabu nakiona. Kwa hiyo soma mfano huo, ukishauona we, thumma kawinu al-as'ilatu mithlahu, kisha na wewe utengeneze swali mfano wake, mfano kama alivyofanya yeye, mushiran ila surati ila suwari talia, ambao zinaashiria hizo picha zilizoko zinazofuata mbele yake. Kwa hiyo hapo utaangalia sentensi hiyo ilikuwa inakusudia, utaiulizaje? Kama alisema kitabu man, basi nawe uangalie hiyo kalamu nayo utasemaje, na hii hapo kuna kanzu na nyumba utasemaje, hapo kuna kitanda utasemaje, utauliza mwenyewe. Na 9, ismu jina, ismul walad, jina la mtoto, Muhammadun ni Muhammad. Wasmul baiti Zainaba, Zainabu. Wasmul bintu, oh, subhanallah. Narejea tena maana nina makosa niliyofanya mimi mwenyewe. Ismun jina, ismul waladi somo la jina la mtoto, Muhammadun ni Muhammadi. Wasmul baiti na jina la nyumba Zainabu. Wasmul binti na jina la binti Zainabu ni Zainabu. Sawa. Ndio binadamu tena, kosea usije ukang'ang'ana tena, mbona kakosea? Ndio hiyo binadamu. Ismul mudarrisi Hamidun, jina la mwalimu ni Hamidu. Masmul mudiri, masmul mudiri ni nani jina la mkuu? Ismul mudarrisi Hamidun, jina la mwalimu ni Hamid. Masmul mudiri, Ni lipi jina la mkuu? Ibnu, ibnu, mtoto wa kiume anaitwa ibnu, ibnun. Ibnu Khalidi, mtoto wa Khalidi. Ibnu Khalidi fil madarasati, mtoto wa Khalidi yuko madarasa. Wabnu Hamidin fil jamia, na mtoto wa Hamidi yuko chuoni. Ibnul mudarrisi fil fasli, mtoto wa mwalimu yuko darasani. Aina ibnul mudiri, aina ibnul mudiri, yuko wapi mtoto wa mkuu? Kwa hiyo inshallah mpaka hapo zitoshe hizo tamarini, nyingine utaangalia mwenyewe, mpaka hapo inatosha. Na chini huko alkalimatul jadida utazitizama, utaangalia hizo mudhafu wa mudhafu ilaihi zimeandikwa chini kwenye kibox cha chini hapo, afu utajipa mazoezi mwenyewe. Hizo kibox cha juu zimeandikwa ni maneno mapya hayo, utaangalia alafu utaangalia napo. Kwa hiyo inshallah darasa ijayo tutaangalia darsu asadisu, adarsu sadisu. Hii tunasema ni mtiririko wa tano, baada ya kwamba tulikuwa na mitiririko wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne kwa darasa zetu za durusu lugha al-arabia. Darasa ni adarsu al-khamisu, pia ni somo la tano na ni mtiririko pia wa tano, kwa maana kwamba tokea tumeanza kuyasoma haya masomo kwa kipindi hiki tumekuja, hili ni somo ambalo ni mtiririko wa tano. Kuna mtiririko mwingine tumeunganisha masomo mawili na kuna mtiririko mwingine tumeweka somo moja. Kwa hiyo inshallah itoshe mpaka hapo. Ni mimi ndugu yenu Dr. Abu Awadh Ali Awadhi Muhammad Mshana kutoka kituo cha Abu Awadh Islamic Culture and Propagation, ambao tunashughulika na dawa pamoja na tiba za kisunna au tiba za kisheria kwa upande wa Zanzibar hapa Mtoni, mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Kwa sasa wakati tunatengeneza klipu hii, tupo katika kituo chetu kilichopo Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Kwa watu wenye haja mbalimbali za maradhi mbalimbali, basi wanaweza kutufikia hapo. Lakini pia kwa Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu ambazo ni 0784 32 35 12, 0784 32 35 12 au 0774 32 35 12, 0774 32 35 12. Hebu sema chochote baada ya kusikiliza ili tuone na kujua ni watu wangapi ambao wameshiriki katika kusikiliza darasa hizi. Nayo inatupa moyo kuweza kutengeneza darasa zingine. Unaposema chochote ama kuuliza au kusema chochote tu, alimradi tuone kwamba umeshiriki chochote cha kheri, lakini ili tuone kwamba umeshiriki katika darasa kuliko kusoma kusikiliza tu afu kanyamaza kimya. Tunakuwa wakati mwingine unaona watu wanashiriki kweli kwenye darasa kweli. Kwa hiyo inshallah jitahidi, inshallah sikiliza kwa makini, fuatilia na unaweza kucomment pia. Unaweza, tunakushauri sana, tunakuomba uweze subscribe. Utabonyeza pale palipoandikwa subscribe na ikija kengele pia utaiclick, utakuwa umesubscribe. Kwa hiyo kila darasa zinapoingia kwenye YouTube yetu utakuwa unapata. Lakini pia uta like, utagonga kwenye kile kikono kilichoandikwa like pale utagonga, alafu pia uta comment kwa kuandika chochote hata kwa kupongeza, kwa kuchangia, kutoa ushauri ili tujue kwamba tuko pamoja inshallah. Pia unaweza kuomba kujiunga katika grupu zetu za tiba kwa ajili ya kuuliza maswali mbalimbali ya kitabibu katika masuala ya tiba za kisuna na za kisheria kupitia Dr. Abu Awadhi. Namna ya kujiunga katika grupu zetu za WhatsApp za hizo za tiba au hata hii kama hii ya darsa za Kiarabu, utaandika jina lako kamili kisha utatuma kwa namba za simu hizo nilizozitaja hapo, na utasema naomba niunge kwenye grupu ya lugha au naomba niunge katika grupu Ya tiba inshallah. Wal afwa minkum, Allah tuwafikishe.